School, primary, ama ukimaliza? How did you start?
Nilianza tu kutoka, tuseme tu ni kitu nilizaliwa nayo, kwa sababu nimekuwa tu mi nikijijua nimejipata tu nikiimba, nikirap. Hata nilikuwa mtoto nilikuwa napanda kwa meza kwa mtaani, napanda tu kwa meza ni kama na perform naimba. Yeah, so kukaenda enda hivyo nikaanza kuimba kwa singing games shule na pia kwa church. Yeah. And hivyo ndo sasa nikakuja after nimemaliza shule nikataka kuendelea kugo more into.
Anyway, your first song, unaweza ikumbuka by the way, your first song you've ever wrote, ukaingia studio, ukairecord, ukaiweka huko nje?
Yeah, actually ilikuwa challenge ya Khaligraph Jones, Ordinary Challenge. Ndo nikafanyaga, actually that was my first song ever kuingia studio.
So meaning unasema OG amekuinspire in the game, because nimeona kuna ngoma umetoa leo, is it like, I guess leo inaitwa OG Omolo.
Yeah.
So is like OG like your mentor, OG?
Yeah, ni mentor wangu ever since nianze, na pia amekuwa inspiration kwangu. The fact that ametoka Kayole kama mimi.
Oh, umetoka Kayole.
Yeah, na
Wapi watu wa Kayole, hello.
yeah. So nimekuwa ni msee mwenye nimekuwa niki look up to kutoka hiyo enzi nikiwa mdogo, juu as a rapper, hata ukiuliza upcoming rapper nani ndo best rapper, anakuambia tu OG. Unataka kukua kama nani?
OG.
Kama OG. So alafu ndo ikakuja ikakuwa yeye ndo mwenye anakuja kunilift.
OG.
So yeah, I just had to say thank you.
Anyway, speaking of the rap game and the rap industry, you say like the best rappers. To you, by then, niambie your best rappers maybe in the 254. Both watch out on the both female and male.
Both female and male. You want me to be honest? For the female, there's a sema mi number one, then Femi one, alafu Petra, sijui alienda wapi.
Wow. Oh, yeah, by the Petra, huh?
And I'm a very big fan of Diana, by the way.
Diana Codes, Diana Codes. Wapi kelele Diana Codes?
Yeah.
Okay, in the male category.
In the male category, Khaligraph Jones, number one.
Of course.
And number two, King Waku.
Nawajua, hao najua.
Number three is King Kaka.
King Kaka.
Yeah. Number four is Master VK.
Master VK.
Yeah, mana
Anyway, by the comparing like by the to the male industry rap na the female industry rap, do you feel like the female industry rap by the of late ime grow? Because of late nimeona kina Diana Codes in the game, kuna kina nyinyi, kuna kina Femi One, like numbers zina increase.
Yeah, nini rate ya madem ya kugrow high in the music industry imekuwa high, and that's a big thing kwa sababu sahi madem waogopi, hawakaziwi ati like you can't do this because you're a girl. So ile power ya madem ime rise, of which is a good thing. Yeah, like what a man can do, woman can do twice better.
A woman can do better. Yeah. Ladies, hello. Ladies, hello. At what a man can do? Anyway, but you're one of the female rappers in the industry. But you've done a collab with Breeder. You've also done a collab with OG.
Yeah.
You've also done a collab with Master VK.
Also King Kaka.
You've also done, by the way, you've also done a collab with King Kaka.
Yeah.
Who else?
Master VK.
Master VK. Who else?
Many of them.
So like of late, by the way, kulikuwa na argument fulani, wase walikuwa wanasema kuna wasanii wa Nisa fulani hawapatianangi collabo. Do you feel like collabo ni kitu ya artists should start embracing nowadays?
Yeah.
Ama we kama we ni mkali unaenda tu solo pia?
Hapana, unajua kidole kimoja hakiwezi vunja chawa. Na let me tell you one thing, hakuna mtu ashai stand peke yake na akakuwa tajiri. You will never. You have to collaborate with people. Lazima utashikwa mkono na mtu. Acheni kunyimana hizi collab, hata afadhali muitishe hata do.
Okay, ni ule msanii mgani unaweza taka kupiga naye collab tumuombe sasa hapa collab?
Mi hakuna mtu nishaiomba collab first of all. Waujileta. Yeah, to be honest, hakuna msee mwenye nishaiomba collab.
Aya, sasa basi angalia hapa ule mnisa unaweza taka kuombe collab.
Mtu unaweza taka niombe collab?
Yeah.
Cardi B. Offset ndo ni mgonge.
Huh? Anyway, So like collabos by the ni like, do you think like collabos is a must for like an artist to do?
No, it's not a must kwa sababu si kila mtu anaweza endana na nini yako na vibe yako, but ukisikia artist mwenye mnaweza endana na yeye na vibe yako na yeye inaingiana and you can do something great, fanyeni kazi, why not?
Anyway, so speaking of 2025, by the way, for you 2025 imekuwaje?
Yeah. 2025 imekuwa for me imekuwa tough, but I thank God ndo hii inaisha manzie, nimeconquer nini zote, challenges zote. Yeah.
You have a brand new song umeidrop leo inaitwa OG Omolo. What inspired you by the way to put out that song?
Yeah. Mi napenda kupatia mtu flowers zake akiwa uhai. Like mimi si mse mwenye, yani hata ukiwa best yangu, kama siku kupost ukiwa uhai, hata ukidedi, I swear sitakupost. Mi ni mreal hiyo design.
True.
Like ukiwa uhai nitakwambia vile nakupenda na kutambua unafanya fiti. Ukidedi, the living has no business with the dead.
Yeah, true.
Yeah.
Hey! Wisdom, wapi makofi ya Shekinah? Wapi makofi ya Shekinah? Anyway, as the year ends, umesha drop another, is it a it's a single.
Yeah, it's a single song.
It's a single. Do we expect more ama hapo ndo umefungia mwaka?
Yeah, hii December lazima niwarugaruge na za Christmas.
Collab ama gani?
I have a collab with Ndovu Kuu ina come up.
Oh.
Yeah, inakamu itegee. Hiyo ni ya kuzoza.
Iki drop unarudi hapa tena tuna.
Lazima, this is home.
Anyway, I want you to look at that camera utuambie, okay, before you look the camera, nataka kutuambie like your future plans, you as Shekinah. Your future plans.
My future plans is to do more music, to do more of myself, kuwapatia. Unajua kuna msee nilipatana naye juzi ananiambia, Shekinah, you should stop rapping and start like rap singing like Diana, like Mandy. And I'm like, I'm not Mandy. Mimi ni Shekinah. So in the future I'm going to do more of me, the better me, vile wasee wananijua hivyo, vile wasee walinitambua nikiwa, hiyo ndo kitu naenda kufanya. Yeah.
Wow, go on. Anyway, look at that camera. Mwambie mafans wako wanakupata wapi, ngoma mpya ina drop lini, your YouTube, your social media handles.
Yeah, first of all, can I big up people? Hey, wataenda kuni.
Yeah, it's okay.
So nataka ku big up wasee wangu wote wa Kayole 1960 na watambua watu wote. Mbogi yote ya Embakasi, Embado, mbogi yote Nairobi, manzee na watambua watu wangu wakiwa pale home wananicheki. Mommy loves you. Yeah.
Oh, umesema mami.
Yeah.
You're a mom.
Of two.
A mom of two. Ah, wapi kelele ya Shekinah?
Actually, let me wish happy birthday to my daughter. She just turned 10.
10.
Yeah.
Once again, wapi kelele ya Shekinah wewe? Hila, do you have the new song?
Yeah.
Yeah, so anyway, kidogo kidogo. So I want you sasa wewe ndo utakuwa host leo.
Okay.
Introduce your new song OG Omolo.
Yeah, what's up everybody? This is Shekinah Karen, aka Young Mama, aka She King. Na manze leo hapa TV47, I'm gonna launch this new song dedicated to the one and only Khaligraph Jones and DJ Let's Go. Young Mama.